Bwana Simba, mashabiki na baadhi ya wanachama wamepanga kusoma dua kumshtakia Mungu kwa wale ambao wanaifanyia mabaya. Kwa hiyo bwana, na hata nyinyi wachambuzi mmeguswa.
Tumeguswa na nyinyi sasa.
Yaani wachambuzi waandishi ambao mnaisemea mabaya Simba, mnaita chokochoko. Kwa hiyo dua itawakuta.
Mabaya gani tena?
Yani kuna watu wanatengeneza migogoro ili Simba ionekane, yani kuifitinisha Simba. Bwana Festo, na kutahadharisha, ukiisemea mabaya Simba itakukuta.
Afu inamkuta.
Kwani
Wanakwenda kumshtakia Mungu wana Simba.
sawa, mimi
Bakari Malima, na kutahadharisha,
tunachoshukuru
wanakwenda kumshtakia Mungu Simba.
sawa, tunachoshukuru
Abdul Faridi, na kutahadharisha kwa sababu linawahusu wote.
Subiri amalize.
sawa.
Hao ndio wafitinisha Simba.
Yani ukiwa na
Kongamano la FIFA lilimaliza kila kitu.
Saidi, Mwenyezi Mungu ana mambo mengi sana yani.
Usijitetee kwa kongamano.
Hebu tusikie kwanza Kisugu ambaye amezungumza mara baada ya kikao ambacho wao wamekikaa. Nimezungumza naye, nisikie kwa undani.
Ni kweli, sio umesikia, ni jambo ni kweli na ni jambo lipo na ni jambo ambalo kama mashabiki na wanachama wa Simba tumedhamiria kuifanya. Nafikiri kama jinsi ambavyo ulivyoona, sisi tumesema na tutaendelea kusema, hatuendi kuomba dua, bali tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu kuona namna ambavyo kama kuna mtu yoyote ana dhamira mbaya na klabu yetu ya Simba, kwa sababu wana Simba wanaumia, wana Simba kila siku tunaendelea kulia. Kama amedhamiria ubaya, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kumhukumu. Kwa hiyo yote kwa yote, ni kweli tumekwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu katika hili.
Na lini mataraji kwenda kulifanya hilo jambo?
Tumesema tarehe 22. Tumesema tarehe 22 ndiko ambako wana Simba tutakutana kwa pamoja na umoja wetu, tutakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunaamini siku zote maadui wapo, na ndio maana Mungu akateremsha vitabu na maneno yapo, na mwisho wa siku akasema niombeni nitakupeni. Kwa hiyo sisi dhamira yetu na nia yetu ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu kumshtakia. Tunaamini kwamba wako watu kwa nia zao dhaifu, kwa nia zao mbaya, kuna namna ambavyo Simba haipati starehe na wana Simba hawapati furaha. Kwa hiyo tarehe 22 tumedhamiria kweli, na niseme tu kupitia nyinyi hapo radio, kwa mshabiki wote, mwanachama wa Simba yote anataka kuchangia katika hili, nafasi iko wazi na mipaka iko wazi. Anaweza kwenda kukutana na Shabani Mpira Pesa Magomeni pale Mikumi, akampa utaratibu, akaona namna ambavyo na yeye anatoa jasho lake na mchango wake ili kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa.
Kwa hiyo kwenu nyinyi mnaamini kwamba Simba haifanyi vizuri kwa sababu kuna watu hawatakii mema?
Mimi nafikiri mwandike, mmoja katika waandishi bora, mwandike ni mwandishi bora, na unafuatilia taarifa ziwe za usiku ziwe za mchana. Juzi nafikiri kwa maana kwamba ndani ya wiki mbili mpaka wiki tatu ulimsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba anasema wako baadhi ya viongozi wako ndani ya Simba au wako nje ya Simba, pindi endapo Simba ilipokwenda kufungwa wanafurahia. Maana yake huyu anakuwa mtu mzuri au anakuwa adui ndani ya Simba, mwandike.
Anakuwa mtu sio mzuri.
Sasa kwa sababu sisi hatuna uthibitisho wa 100%, na ndio maana tumesema tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mungu ana uwezo mkubwa wa kuona kama kweli jambo lipo, atakwenda kulihukumu.
Kwa hiyo hili mnaamini kwamba ikawa suluhisho kwa Simba?
Mimi nafikiri ni hatua moja, kwa sababu lazima tukubali mwandike, slogan ya Simba nguvu moja imebaki kwenye jina, lakini kwenye umoja mwenyewe asilia haupo. Maanake kila Simba mwana Simba muamini Simba mwenziwe. Kwanza hii tunakwenda kuitengeneza imani kwa wana Simba ili kuona namna ambavyo slogan ya Simba nguvu moja inarudi na wana Simba wote wanaongea kitu kimoja. Unajua, kwa sababu pale tunapokwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu, maana yake kwamba kila mmoja anakwenda kumsafinia nia mwenzake, kumuona kwamba mwenzake yuko sawa sawa, mwenzake yuko vizuri. Kwa hiyo nia moja, kuona namna ambavyo sisi tumeona kwamba tukifanya hili jambo kwanza tutarudisha umoja katika Simba, maana yake kila mmoja atamwamini mwenziwe.
Lakini Simba yenyewe kwa hivi sasa inasemekana kana kwamba kuna makundi. Unadhani hili pia haliwezi likawaumiza nyinyi wenyewe?
Mwandike, kama yuko mbaya anashiriki kuhujumu Simba, itakwenda kumuumiza. Na hili si kwa sababu tu wanachama wa Simba, na hili hata kwa baadhi waandishi ambao wanatumika kwenda kuhujumu Simba Sports.
Ali
Tumesema tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mwandike, hofu yako nini ndugu yangu?
waandishi nao?
Nasema hivi, kama yuko mwandishi anashiriki kwenda kuisaliti Simba, kama yuko mwandishi ambaye yeye anatumika kutengeneza propaganda ili mradi Simba isitulie, wao wote wanakaa katika kapu moja kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mwandike, una hofu ya nini katika hili?
Mimi sina hofu, naona mmegusa hadi kwenye waandishi.
Basi kama mwandike Hofu, tuendelee kutuombea dua. Mwenyezi Mungu akubali malalamiko yetu, Mwenyezi Mungu ayasikie malalamiko yetu, lakini sisi hatumkusudii mtu. Tunapokwenda kukusudia, kila mmoja kuona namna ambavyo yeye anakaa kuisaliti Simba na kuihujumu, ndio mashtaka yetu tunapeleka kwa Mungu.